Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Mimi naitwa Abu Ali nikiwa na chuma cha Mjerumani wawili, sisi ni wewe ni watatu ambaye comment yako ya msingi sana. J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel wanatupa udhamini mkubwa. Chuma cha Mjerumani, shwari.
Niko shwari, nashukuru Mungu.
Chuma pia uko Yanga Afrika. Kinachoonekana bwana sasa hivi inakamiwa sana, lakini mbali na kukamiwa shwari pia Yanga Afrika sio ya kupata magoli moja moja.
Yanga Afrika kukamiwa ni kwa sababu ya bingwa mtetezi. Yanga Afrika kukamiwa ndio timu yenye mafanikio nchi hii. Yanga Afrika ndio timu ambayo inaongoza kutazamwa na Watanzania wengi kuliko Simba. Kwa nini? Swala msingi sana. Hii Yanga inashinda, lakini unaambia fulani hajui kucheza, fulani maana umemwonaje? Unafuatilia na kuuliza hiyo swali. Hivi Simba wachezaji ambao wamewasajili wote ni mali?
Hapana, sio wote.
Sasa mbona usikie ku criticize kwamba watu wanakosoa kule, Kamara anapiga mipira ya kizamani, Maema anahema Simba, Mpanzu hana goli. Umesikia hicho kitu? Wewe kila siku Doumbia, kila siku si nani, siku si. Alafu ndio mechi 4-5. Ndio maana nilisema tuwe na akiba ya maneno. Usimpuuze mtu sasa. Kuna mwingine adaptation period yake inaweza ikawa ni ya kuchukua muda mrefu kuzoea mazingira. Watakao kukausha. Haya leo kiko wapi hapa? Si ndio? Wale unaowasema wewe wameshinda mechi mbili ya mabingwa na watu kweli. Wale unaowasema wewe hawajafungwa mechi, wewe umepigwa kama ngoma na mwamuzi kakubeba. Maana yake nini? Kwa Young Africans kusemwa au kukamiwa ni kutokana na ukubwa wake. Kwani bingwa mtetezi nani?
Yanga.
Wewe ikamie Simba ili iweje? Unaikamia Simba ili iweje? Simba kwani bingwa? Maana hata Pyramid ligi ya mabingwa barani Afrika inakamiwa kwa sababu ya ubingwa wake. Liverpool hii nafasi ya 9 kwenye msimamo wa EPL inakamiwa kwa sababu ya ubingwa wake. Barcelona, unaelewa? Haikuanza hapo, imejitafuta nayo imerejea kwa sababu ya ubingwa wake. Huwezi kukamiwa kama sio bingwa. Bingwa popote pale anakamiwa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana Young Africans na nawapongeza sana Coast. Wamecheza mpira mzuri sana licha ya kuwa ni wa kizamani. Walishindwa kuipangua ngome ya Young Africa ni kutokana na ubora wa Young Africans. Lakini discipline ambayo waliingia nayo ya kujilinda ilikuwa iko bora. Kosa moja, goli moja. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Ndio maana lisi ya ukubwa wa timu kubwa. Timu kubwa haiishi mpaka iishe. Ukisema Yanga na deserve kushinda mechi yote au kupata mteremko, sio ligi hiyo.
Wanachokompea chuma msimu uliopita au misimu kadhaa, mechi kama zile Yanga wanamaliza mapema. Mfano mechi ya Fountain Gate watu wategemea hata goli 4.
Mechi, amini ligi imebadilika. Hii ligi yetu ni kubwa sana barani Afrika kwa sasa. Na aliyesababisha ligi kuwa kubwa ni Yanga. Ndio uhalisia. Kwani Simba kati ya Afrika robo finali ni ligi kwa ya 4? Na kuuliza ligi kwa ya 4.
Haikuwa ya 4.
Sasa
Sio Yanga na Simba wote kwa pamoja.
sio naelewa vizuri ninachosema. Kwa hiyo kukamiwa kule hakuji kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa Yanga. Lazima watu wakukamie. Ndio mpira ulivyo. Yaani tukishaona ligi yetu uhakika Simba kushinda, ligi yetu uhakika Yanga kushinda, hiyo sio ligi. Ligi lazima mkose majawabu kwamba nani anakwenda kushinda ili mpate mizania inayofanana. Yaani unaamini kabisa lazima ishinde. Hata kama utashinda ushinde kwa mbinde, ndio ligi kuu hiyo. Unanielewa vizuri? Matola kaisimamia Simba na Fountain Gate. Fountain Gate imenyimwa wachezaji wake wa maana. Fountain Gate imeenda Dodoma kuchukua watoto wake pale Fountain Gate School wakacheza na Simba. Kufuata utaratibu tu wa kikanuni kwamba idadi ya wachezaji wawe hawa, hata kubadilisha hakuna. Wategemea nini? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha Simba kupoteza alama tatu muhimu, huu ni msiba mzito sana.
Prince Mpumelelo Dube ambaye AMBOKILE unadhani bado hajakuthibitishia kama yeye mkali, dakika za jioni ndiye ambaye anaiokoa Young Africans kupata alama moja, wanavuna alama zote tatu.
Mimi ninachoweza kukisema kwa Dube ni kwamba Dube anapaswa kujipambanua zaidi. Dube anapaswa kujua Yanga ni timu gani. Yanga sio Coast.
Yanga sio KMC. Anapaswa kutoa sifa za kiushambuliaji zaidi. Ni kweli anaipambania timu, lakini inawezekana ndio ubora wako umeishia pale, lakini bado kwenye kikosi cha Yanga Afrika kinapaswa kufanyiwa maboresho ili iwe bora zaidi. Sio bora, ila iwe bora zaidi. Hawafanyi vibaya wachezaji, wanapambana, lakini wanapaswa kuongeza juhudi zaidi, kwa sababu ni mbaya sana kuona unapoteza nafasi alafu matokeo yakaja kuwa mabaya kwa upande wako. Ni kichomi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kwa mimi ninachoweza kukisema, Young Africans dirisha dogo, bado Yanga imekosa kiungo namba 6, kiungo ambaye atakayeifanya timu kucheza kwa kutulia. Sio timu zinapishana tu mwanzo mwisho mnapishana hivi. Kuna muda inabidi uone timu imekamata mechi. Unaelewa vizuri? Wanapaswa kupata kiungo namba 10 mwenye akili ya uongozi kama Aziz Ki. Azizi alikuwa anatoa maelekezo akiwa na mali, anakuambia kata chumba mwanangu twende. Azizi alijitambulisha kuwa ni kiungo namba 10 ambaye ana uwezo wa kufunga. Azizi alijitambulisha kwamba ni kiungo ambaye ana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa. Alijitambulisha kwamba ni kiungo ambaye ana uwezo wa kuibomoa ngome ya opponent kwa kushinikiza. Mfano, kama timu inacheza kwenye low block au mid block, Azizi alikuwa na uwezo wa kuamua game. Pacome anakuja kuwamalizia kwa nyongonyesha. Maana yake nini? Yanga ina kazi ya kufanya katika eneo hilo. La pili, Yanga inapaswa kutafuta kiungo mshambuliaji wa pembeni mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kulazimisha mashambulizi pindi ambapo timu inacheza kwenye low block. Kwa sababu Yanga kama inakutana mpinzani ambaye anacheza kwenye low block, ina changamoto ya kufungua. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kwenye mechi ya MC Alger, Yanga ilikuwa inatakiwa kushinda goli hili, lakini mid block and low block ya MC Alger iliwasumbua Yanga. Hii ni password nawapa mapema, usio kasema sikusema, ndio uhalisia. Kuna mechi nyingi ambazo Young Africans inapaswa kuwa na wachezaji ambao wanaokuja kuongeza nguvu, kufungua mpinzani kama anacheza kwa kujilinda kizamani. Unaelewa? Akikosekana mtu fulani basi mnateseka mpaka aingie yeye. Sawa, ni mchezaji wa Yanga, lakini je, walioko wengine ni wakina nani? Lakini la mwisho, timu zangu zote hizi, Simba na Yanga, hazipaswi kuwa na wachezaji wazawa au wa kigeni kama wafanyakazi hewa.
Hazipaswi kuwa na wachezaji wazawa kama wafanyakazi hewa.
Unapokuwa na mchezaji mzawa hachezi, piga chini. Kwa sababu Yanga au Simba uende kusali, unaenda kucheza mpira. Mchezaji ambaye anashindwa kupambania nafasi hafai kuwa timu kubwa Simba na Yanga au Azam au Singida, hafai, au timu yoyote ile. Una mchezaji msimu mzima hajacheza, anafanya kazi gani? Utasema unawachongea, ndio uhalisia. Yanga imekusajili wewe ukacheze, Simba imekusajili wewe ukacheze, Azam imekusajili wewe ukacheze, na timu zote umelegea tu.
Sio kwamba nafasi ndo hawapewi.
Sikiliza, nafasi unapewa kutokana na ubora wako, hakunaga upendeleo. Unaelewa vizuri? Yaani tukupe nafasi wewe hata kama kwenye mazoezi ufanye vizuri. Mwanafunzi aliyejiandaa vizuri kujisomea anakwenda kufanya vizuri kwenye mtihani. Wewe upo tu, msimu wa kwanza upo tu, msimu wa pili upo tu, msimu wa tatu upo, unaambulia tu kupongezwa heri ya siku ya kuzaliwa kwenye peji ya klabu.
Lakini kuna wengine tunatambua uwezo wao kutokana na misimu iliyopita, ila sasa hapati nafasi na unaona kabisa.
Uwezo gani? Sikilize, kukaa kwenye timu miaka mingi sio ndoa ile. Unaelewa? Umekaa miaka mingi ulifanya vizuri, kwa hiyo piga chini. Huu ni wito kwa timu zote. Mchezaji yoyote ambaye hana nafasi ya kucheza msimu mzima ucheze, maanake huna ushawishi, huna ushawishi.
Mwanamke mwenyewe asipotongozwa anajiuliza mara mbili mara tatu, mimi nina nuksi gani? Wewe utongozi upo tumekatwa, au unajua mimi najilinda, wewe mpumbavu nini? Lazima utongozwe. Ndio sifa ya mwanamke. Mchezaji upo kwenye timu, uchezi upo tu. Upo tu. Tarehe zako za kuzaliwa, birthday yako hii hapa, tunakupongeza.
Yeah.
Haiwezi. Ndio maana nasema vilabu vinapaswa kubadilika. Hutaki kuwa na mfanyakazi hewa. Vinginevyo akafanya kazi ya kuosha jezi, kufua huko. Unaelewa?
Lakini wapo wachezaji tunaona wanasajiliwa kabisa na inaenda msimu mzima hachezi. Hapo sio kwamba shida ni uongozi wenyewe.
Ninachoweza kukisema, hata viongozi wanapaswa kuwa na umakini wa kutafuta wachezaji ambao ni sahihi. Mfano, mimi hata hawa kwa wazawa, hawa ndio wamekuwa wakilalamika wapewi nafasi. Hakuna kitu ambacho makocha wanatoa nafasi kwa wachezaji wazawa kama Yanga. Juzi umeshuhudia hapa, nani huyu? Shikola. Kocha amemwamini, amempa nafasi. Unaelewa vizuri? Hakuna anachokifanya. Ecua ana changamoto ya composure tu, anaelekezeka. Kwamba sikiza Ecua, sikiliza, naomba uwe mtulivu kwenye kuachia mipira, naomba ulitafute goli. Wewe unacheza, unafanya mazoezi kwa watu wa gym huko, unakuja uwanjani una hema hema tu. Haiwezekani. Unaelewa? Msimu mzima uchezi, upo tu. Viongozi pigeni chini hao wachezaji ambao jitambui. Piga chini wakacheze KMC kwa uone maisha yalivyo. Wewe utakuna maisha ya KMC au Simba yanafanana na nani?
Hawezi kufanana.
Hayafanani.
Simba Yanga kibosi.
Unanipata vizuri? Unaregea tu. Umekaa tu. Watu wakikosa, unajua wachambuzi wengi hawapendi wazawa. Nikutana na mshambuliaji mmoja hapa, ovyo kabisa. Kuna siku naangalia mechi hapa. Ilikuwa mechi ya wazawa tupu hapa. KMC si na nani? Mechi mbovu, nikasema hii mechi ya kudeserve kuwa na mchezaji bora wa mechi.
Haikudeserve kuwa na mchezaji bora.
Umecheza nini mpaka unapewa hiyo tuzo? Hakuna. Akasema bro, unawachukia wachezaji wazao. Nikamsikiliza, wewe ulikuwa mshambuliaji. Niambie kuna msimu umefikisha goli 9? Hakuna. Sasa maana yake nini? Kama hutaki tusikwambie kwenye mpira, kacheze kikoba, kacheze karata, ondoka kwenye mpira wetu. Unaelewa vizuri? Oh, mnakosoa, kwa hiyo tusiseme. Ondoka. Kacheze marejesho. Na uwe mwaminifu pia kurejesha mzigo wa watu. Unaelewa vizuri? Sasa unakuja kuona hawa wachezaji wanapaswa kubadilika, ima wa kigeni au wazawa. Msimu mzima unamwagilia moyo tu. Upo tu. Umekaa tu. Haiwezekani. Unaelewa? Upo tu msimu mzima, wote kina Nkane hawa, si kina nani?
Umeamua kuwataja majina.
Yes. Nkane.
Kani anacheza lakini.
Chasambi. Bwana, alikuwepo Edwin Barua tukabisa kaenda siku kucheza wapi? Si hivi nyie. Haya, wote hawa mnafanya nini?
Nani asiyejua uwezo wa Mzamiru Yassin?
Sikiliza. Mzamiru Yassin zilipendwa. Unaelewa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna hasara kubwa ya kubaki na mchezaji ambaye hajacheza misimu miwili kwenye klabu afu kamuongezea mkataba. Kwa sababu watakapokuja wengine ataingiwa na wivu. Kwa kama na roho mbaya ataingia kwenye shiriki kuiba socks za watu. Hawa ndio wanaiba socks yao.
Chuma cha Mjerumani inatosha wala. Nikushukuru sana. Bwana, hivyo ndivyo tumemaliza leo na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, na amezungumza vingi sana. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye utaachia komenti yako hapo chini na itakuwa ni vizuri sana, lakini pia unaweza kutufuatilia kwa kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Jina letu ni JR Mtita TV. Mdhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu hizi kupata huduma safi, huduma kwa bei nafuu, lakini unatoka kifahari kabisa. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kigamboni pale Kibada shule au Mali Asili au Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea vitu vingi sana ambavyo huduma tunazozitoa kama kufanya scrubs za aina zote, utafanya stima, utafanya makeup pale kwa wakina dada, lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black wale ambao wanapenda kuzingatia engo, wale ambao wanapenda style ya nywele kama bleach, basi zote zinapatikana pale.
Fanya hivyo, fika katika saluni zetu kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Ndio time yetu ambayo tunakupa wazi kila siku za wiki.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.